Umejaa vitu vya kidunia. Mimi Mungu nitaka kuja niwasaidie, nakosa sehemu ya kupitia. Amen.
Amen.
Atukuzwe mfalme.
Amen.
Ainuliwe tena Mungu chini ya jua.
Amen.
Kumbe watumishi wa Baba, tumempata Mungu wa kweli, tuwe wajanja. Unajua mtu unaweza ukaolewa sehemu nzuri yenye pesa, yenye mali, mume wako ana mali, ukoo una mali, mashemeji wana mali, mawifi wana mali, lakini wewe ulioko pale katika ule ukoo ukawa yani si ukawaje? Yani umeolewa katika sehemu ambayo ina mali kabisa. Umeona? Katika sehemu ambayo ina mali kabisa, lakini wewe ukashindwa kutumia zile mali. Yaani ukawa uelewi jinsi uvitumiaje. Yaani umekuwa upo upo tu, ndio hapo sasa. Kwamba Mungu amekuita sehemu ambayo ina mali. Yeye ni Mungu. Kajaa mali na aliyekuita hapa. Kwa kumbe wewe unashindwa kuzitumieje zile mali. Kumbe kuzitumia kwake mali ni kutulia ndani ya Mungu. Amina. Kutuliza fahamu na kutulia kabisa, hapo unatumia mali. Mungu yeye unamwachia sasa, anakuwa anakutendea, unamweka mbele kabisa katika maisha yako. Mambo yote ya kidunia ya nyuma yasiyompendeza Mungu kushoto, mambo mengine ya kimungu mbele. Hapo ndipo utaona mwanga. Mwanga unauona kabisa, wapo unapasua, unaona kabisa njia, unapita kabisa, unaona. Lakini ukitumia ufahamu wako mama, ukatumia akili yako baba, ukatumia akili yako kabisa kabisa kwenye ufahamu wako tu, mimi na akili na degree na diploma na masters na shahada mbili na nini. Wewe kuna watu na mashahada, kuna watu na madigrii, sio degree moja, madigrii tena hata sita yapo kuzita masters, lakini hana kitu. Akili ile alionayo haimsaidii kitu, atabakia tu kuongea Kiingereza huko amepauka. Au unaongea uongo? Atabakia tu kuongea kimombo tu. Akianza kuongea utafikiri hicho Kiingereza, yaani mtu anayeongea Kiingereza ukimwangalia hivi, huyu ndio anaongea Kiingereza. Ndio, kwa atabakia kuongea Kiingereza mitaani, lakini Kiingereza chake hakimsaidii, hakimpi msaada wowote. Yule kijana alitoa ushuhuda hapa siku ile. Kama yani mimi nimesoma si nini, of course, si nini jamani, of course, nini, of course, jamani, of course, of course nyingi, lakini analala kwenye maboksi. Si mmoja mmoja aliongea. Amekuja kupata godoro na kitanda kwa Zumaridi. Jamani, jamani, yani mimi kabisa jamani, nina digrii zangu jamani, nalala chini najifunika box jamani. Of course, of course, of course. Umeona? Amelala chini kwenye maboksi ya darasani. Anaamka asubuhi anaweza kufundisha watoto. Umeona? Umeona kitu kama hicho? Hata hapo tu, hata hapo tu. Ina maana ukiona mtu anaongea sana Kiingereza, ujue huyu ana Kiingereza cha kutosha. Of course zilikuwa ziishi. Hey, of course. Hey, of course. Hey, of course. Hey, of course. Lakini sasa of course yake imelala kwenye manini, kwenye maboksi. Ina maana ana akili. Yeye nina akili mno mimi, hakuna ongea. Nina akili, lakini akili yangu unaona kama zero kabisa. Umeona? Akili bila Mungu. Kazi nini? Bure. Kaja kumpata Mungu, kitanda akapata, godoro akapata, na sina nini akapata, na kodi akapata. Umeona? Alipoingia kwenye neema, tayari akili yake ikafunikwa na neema. Umeona? Ikawa juu ya neema. Hii akili neema ya Mungu ya. Umeona? Ikamfunika, ikamuongoza. Ikamponya ile neema ya Mungu. Umeona? Ikampa godoro, ikampa kitanda, ikampa tu vyombo. Neema ya Mungu. Sasa ana miaka mingi, ana of course tu, lakini hakuna chochote kile ambacho kinaonekana. Ndivyo ilivyo wana mfalme Zumaridi. Mshike Mungu wa Zumaridi. Ujanja ujanja wekeni pembeni. Mshikeni Mungu, mtangulizeni Mungu katika maisha yenu. Amina.
Amen.
Yeye ndiye msaada wa Maisha yenu. Yeye ndiyo ngao ya maisha yenu. Yeye ndiyo kimbilio la maisha yenu. Mimi nawaambia, kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni, maisha yako yaweke mikononi mwa Mungu. Usitoke nje ya Mungu. Maisha yako yote yaweke mikononi mwa Mungu. Dunia hii haina kitu hii. Yaweke katika mikono ya Mungu. Mungu nisaidie. Yaani mshirikishe Mungu wako ndani ya Zumaridi kwa kila jambo. Yeye anakuona na anaiangalia. Mungu anaangalia roho. Anaiangalia roho yako kama wewe ni mnafiki au kama ni mkweli mbele zake. Maana yeye haangalii kimwili. Maana mwanadamu anaweza kunyenyekea kimwili, kile kiroho zero. Kwa Mungu anaitazama roho yako kama wewe ni mkweli au wewe kwake Mungu ni mnafiki. Kwa Mungu anakujua kama wewe ni mnafiki kwangu, tena ni muongo, mimi Mungu nakuona ndani ya roho yako. Wewe ni mkweli kwangu, unaniabudu katika roho kweli, anakuona, anakusaidia kutoa ukweli wako. Atukuzwe mfalme.
Amen.
Hey, tumshike Mungu. Tusimame kabisa mbele za Mungu. Sisi ambao tuko kanisani tunajua kweli ya Mungu. Tusimame kabisa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maisha yetu tuyakabidhi mbele za Mungu. Tusimwache Mungu. Tusimame tutembee naye. Maana bila Mungu hapa duniani hapakuwa na chochote. Hapakuwa na kitu chochote bila Mungu hapa duniani. Umeona? Wa kwanza ni Mungu, kisha vikafuatia vingine. Umeona? Kwa kama ni wa kwanza ni Mungu, kumbe sisi hatuna ujinga, maana hatukuwepo. Aliyetangulia kuwepo ni Mungu ambaye leo tunamwabudu. Umeona kitu kama hicho? Kama yeye ndio wa kwanza sisi kutangulia hapa duniani, yeye akawepo, akatuumba sisi. Kwanza akitengeneza mbingu haka akaimaliza, kisha akaanza kutengeneza dunia ambayo ni sisi. Kwa kumbe sisi hata malaika tu walioko mbinguni wanatuzidi. Maana wale malaika walioko mbinguni wao walianza kutengenezwa kabla hata dunia kufikiriwa. Mungu alianza kutengeneza dunia, mbingu kwanza, kabla ya kufikiria dunia kama itengenezwa. Sasa mbingu kaimaliza mbingu, malaika, makerubi, mafarasi, watakatifu, mavyombo, majumba, manini, kamaliza. Ndipo akashuka akafikiria sasa nitengeneze na chini, pawepo chini na juu, na mtawala mimi peke yangu, mimi Mungu. Kwa kumbe wewe mwanadamu bila Mungu huwezi kufaulu, kwa sababu Mungu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuwepo duniani, na yeye ndiye mwenye nguvu ya kuweza kusaidia. Maana yeye alipata nguvu ya kutengeneza mbingu ikawepo, akapata nguvu ya kutengeneza dunia ikawepo. Kwa yeye huyo ndiye atakayekusaidia wewe, maana wewe kwa akili yako huwezi. Hata kama ukienda kwa ndugu yako akakupa milioni 50, bila mkono wa Mungu inaisha ile milioni 50. Hata kama ukienda kwa jirani, kwa ndugu yako kipenzi anakupenda, akwambia twende nikupe milioni, nikupa milioni 10 au milioni 100. Nakwambia bila mkono wa Mungu milioni 100 hiyo utaona kama karatasi. Labda ujenge majumba, utakuwa unachukua kodi za nyumba. Lakini shetani na mkono wa Mungu kama upo juu yako hata huwezi kukumbuka baadaye. Huwezi kukumbuka hata wazo lazima nijenge haitakuwemo kwenye akili yako. Unashangaa tu hela unazitumia, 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 unashangaa milioni 100 imeisha kama shilingi 50,000. Inakuyayukia kwa sababu ile neema ya Mungu juu yako inakuwa haipo. Kwa hiyo bila Mungu kumbe hatuwezi tukafaulu kwa lolote hapa duniani. Ili tufaulu lazima Mungu tumkabidhi maisha yetu. Kila tunachokishika kitembee ndani ya neema ya Mungu. Iwe ni ndoa umechumbia, umeolewa, ndoa yako unapaswa wewe utembee, usimame. Ili ndoa yako ipone, unatakiwa usimame, utembee ndani ya neema ya Mungu. Kila kitu unachokishika wewe utembee ndani ya neema ya Mungu. Hapo ndipo sasa utakapomuona Mungu. Lakini kama Mungu ukimwachia, ukamwona Mungu afurahi, nimeshaolewa, nimeshapata sijui nini, kwa hiyo sasa maisha nimeyaweza. Hujayaweza maisha bado, wewe ni mjinga kwenye akili yako. Huwezi kuyaweza maisha bila Mungu aliyekuumba duniani, aliyekuweka chini ya jua. Huwezi kuyaweza maisha bila aliyekuweka duniani. Na ndio maana wanadamu chini ya jua walimtafuta sana Mungu akamkosa.
Umeona? Wakamkosa Mungu, wakaamua waanze kwenda kwa waganga ili maisha yao yashikiliwe na kitu fulani. Wakaanza kwenda sijui Illuminati, wakaanza kwenda Freemason, wakaanza kwenda sijui wapi, wakaanza kuabudu mizimu, wakaanza kuabudu. Kwa nini wasingetumia akili zao? Kama akili zao zinaweza, na maana wasingeenda kwa mizimu, wasingeitambikia mizimu, wasingeifuatilia mizimu. Kama akili zao zinaweza, kwa nini wanaifuatilia mpaka leo? Watu ambao hawajajua neema ya Zumaridi wanafuatilia mizimu ili wasaidie katika maisha yao. Kwa kumbe mtu unasoma, lakini tena akili yako tena mzimu akusaidie. Kama elimu peke yake ingetosha, wasingeinamia mizimu. Kama elimu peke yake inatosha, wasingeinamia nini? Mizimu au kwenda kwa waganga. Lakini unakuta mtu ambaye ana elimu kubwa na bado ana chale. Hii elimu yako pia haikutoshelezi sasa. Si una elimu? Yapangwa yote sasa. Umeona? Bado amepiga chale mwili mzima mpaka sehemu za siri amelimwa. Na ana elimu anasema yeye ni mimi ni daktari. Mimi ni daktari. Doctor. Doctor na nani? Doctor na nani? Doctor na nani? Umeona? Ana elimu mpaka anaitwa doctor. Lakini na udokta wake anaenda anakaa kwa masanturi ambaye ana dokta, hana hata elimu moja. Analimwa huko akiwa uchi. Na udaktari wake huo anaenda kwa mganga, mtu ambaye hana elimu yoyote, amejaa mizimu, amejaa nguvu za giza. Anamvulia na elimu yake, anaweka pembeni nguo, anageuza kama andazi. Geuka huku, yuko uchi wa mnyama. Geuka huku, yuko uchi wa mnyama. Geuka huku. Sasa elimu yako iko wapi? Inazalishwa hivi. Tena makaburini unatangulizwa. Tangulia wewe, usigeuke nyuma. Una elimu yako unatangulizwa. Una akili, unatangulizwa mpaka makaburini. Unafikia panda juu ya kaburi, panda. Vua nguo unavua. Tena uko mwanamke. Unaamrishwa ni mwanaume. Oga haraka. Sasa wewe oga, mtu mwenye shida jifichifichi. Oga na mimi nakuchunga hapa. Unavua nguo zote na tamani ya kuangalia unaoga. Nikitamani tu na dawa yangu imeniambia kwamba dawa yangu imesema. Unaoga bwana. Na wewe ulifanya. Na uliambiwa dawa yangu imesema. Ukalala. Mzigo kashuka. Mara mbili. Si umeona sasa? Kweli. Unapigwa chale mwili mzima ile kupeleka makaburini, unajua huko hakuna mtu akusaidia. Twende kule gizani. Wewe utaliaje huko? Huko hakuna nyumba. Twende makaburini. Dawa yangu inaonyesha makaburini. Haya, tangulia. Na hivi mama mna hivi nataka kwa dawa.
Chanjo mwili mzima.
Unapigwa chale.
Chukua dawa hii weka lala hapa.
Unaona?
Lala.
La.
Uko uchi kabisa.
Umeona sasa? Ndivyo wanavyofanya sasa wasomi. Wanasema kama wana akili. Mimi ni msomi, mimi ni msomi. Msomi hata mtihani umeanza mganga kienyeji. Msomi usomi wako kwa wapi? Umechafuliwa. Umelala mganga kienyeji juu ya kaburi. Na huko msomi. Msomi ni kumshika Mungu tu. Msomi ni Mungu tu. Sasa sisi ambao tumempata Mungu, yaani tumshikeni. Yaani ujanja ni kumshika Mungu tu. Lakini mtu anasema eti mimi nina PhD, mimi huyo hawezi PhD, ukimwangalia mwili umejaa chale. Na siri ya chale amechaiwa makaburini. Na baada ya kuchanja akateremshwa mzigo. Shetani huyo anakugeuza kama kaandazi. Anakugeuza kama kaandazi wakati umetoa una elimu ya milioni hata 20. Elimu uliyobeba kwenye kichwa umemaliza milioni 20 we. Kwenye kichwa chako. Unageuzwa na mtu ambaye hana hata elimu ya tone. Geuka. Damu zinachuruzika. Mwili unakuwa wa moto. Geuka. Na hapa matiti. Na wapi na huku ndani matiti. Na wapi mapaja. Na huku inakutamani. Hapo mpo makaburini wawili na maji hapo na sijui na madawa. Kwa mbwawa Namaliza kuchanja na mna kuchanja. Sasa dawa yangu inasema hivi. Umeona hiyo mama? Sasa hiyo ndio akili. Mimi na akili sana. Hiyo ndio akili. Hiyo sio akili. Akili ni kumshika Mungu. Mungu ndio muweza wa yote hapa duniani. Amina. Bila Mungu hatuna chochote kile tunachokiweza. Mungu ndio tuliyemkuta. Kama tumemkuta basi tumwangalie tuliyemkuta tusaidie. Si ndio tumisha baba? Sisi watoto wadogo tunapozaliwa na wazazi wetu, atukuzwe mfalme. Tunapozaliwa kabla hatujakuwa kujitegemea, huwa tunawaangalia wazazi tuliowakuta, ndio tegemezi letu. Atukuzwe mfalme zaidi. Maana wewe umemkuta mzazi wako, baba yako na mama yako ukiwa bado mtoto mdogo, tegemezi lako lote inakuwa ni kwa wazazi wako, maana hao ndio nini umewakuta, wamekuzaa, umewakuta wapo duniani. Hao ndio wanataka kusomesha mpaka kufikisha mavyuo vikuu. Na kama haujamaliza shule, atukuzwe mfalme zaidi, wazazi wakafa, unaweza usisome, sababu tegemezi lako ndio kwa inakuja kusaidia. Kaondoka mama, kaondoka baba, kaondoka, wewe bakia ndugu ambao wana mpango na wewe. Wazazi ambao wana uchungu na damu yako wameondoka, ukiwa bado uko njiani, au mzazi kaondoka ukiwa form 6, usitegemee kuwa labda ufaulu uende kwa shule za nani. Na hata ukifaulu unaweza ukakosa hata hiyo hela ya kusomesha serikalini, labda ukope. Atukuzwe mfalme. Kwa kumbe wazazi ni msaada. Mzazi wa kimwili pia ni msaada ukiwa bado mtoto mdogo. Yeye ndiye atakusaidia kuanzia miaka moja, kuanzia miezi, kuanzia siku moja mpaka ukafika mwezi, ukafikia miezi miwili, ukafikia miezi mitatu, ukafikisha mwaka, uko chini ya mkono wa mama. Kama Mungu umemkuta hujamkuta? Hujamkuta, umemkuta, hajakukuta wewe. Ndio maana wewe atakaye kusaidia ni yule uliyemkuta. Yeye ndio ana akili nyingi, ndio umemkuta, atakusaidia katika maisha nini yako. Lakini sa Mungu umemkuta, lakini unakuwa kama vile amekukuta. Yaani jinsi unavyopangilia maisha huko kwenye akili bila kumshirikisha chochote. Umeona? Yaani unamwona Mungu mdogo kama yeye hawezi. Huyu si nimemkuta juzi, huyu ataniwezesha nini mimi huyu? Huyu juzi nimemkuta hapa duniani ataniwezesha nini? Unamwona Mungu kama kakaratasi hivi kama mdogo. Unakuwa vile Mungu yeye ndio amekukuta wewe. Ina maana hawezi kukusaidia. Maana unamwona kama kwako hafai, mdogo. Kama Mungu tumemkuta sisi, yeye ndiyo anatakiwa atulee. Maana yeye ndio tumemkuta na ametutengeneza yeye ni yeye. Mzazi anapokuzaa, maisha yako yote yanaelekeza kwa nani? Kwa mzazi. Maana yeye ndio amefanyaje? Amekuzaa. Anatakiwa nini? Akulee. Katika tafasiri ya kimungu, mzazi ni Mungu. Mungu ametuumba sisi. Mungu ametuweka sisi duniani. Kwa sisi tumtegemee nani? Yeye, ili atulee. Na malezi ya Mungu hayana kikomo, sio kama ya mzazi. Mzazi afikia hatua na kutelekeza na kuacha. Au anaweza tu kukuacha, kukuzaa leo, akakukimbia, ukaelewana na majirani. Lakini Mungu, malezi ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Mungu atakulea mpaka siku na kuchukua kwenda kaburini. Endapo maisha yako yote utakabidhi kwake, endapo utatembea ndani ya neema yake, utashikiliwa na Mungu. Mungu atakushikilia mpaka siku ya kuchukua katika ufalme wake. Maana yeye amekuweka wewe duniani. Kwa lazima yake akupe msaada, akusupport maisha yako duniani, akushike, akutendee. Kwa sababu yeye amekuweka chini ya jua. Sasa wewe umewekwa na Mungu chini ya jua, alafu unakuwa na fahamu zako. Utaweza sasa? Wakati Mungu anajua kabisa kwamba wewe huwezi kwa nguvu zako. Kuna adui duniani huko, na hata kama adui alikuwa yupo singeweza, mpaka mimi nikuwezeshe. Maana mimi ndio umenikuta mimi. Atukuze mfalme. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ndio maana kuta mtu anahangaika, anahangaika na maisha, anahangaika mpaka anatoa jasho, ataongea usiku kucha, kwa sababu Mungu anakuwa amemweka, Mungu kamweka pembeni yeye mwenyewe. Na ndio maana anahangaika, sababu Mungu amemweka pembeni, ufahamu wake Mungu hayumo. Kwa anahangaika peke yake tu, anahangaika, anatoa jasho, mpaka anaweza atakalia, kwa sababu Mungu Baba amemweka Umeona? Anaamua kuteka kafara sehemu zake za asili. Anaamua kuteka kafara figo yake moja inaoza. Anaamua kuteka kafara hata jicho. Hata miguu yote tu ya nini kusudi apate hela. Umeona? Kumbe maisha bila Mungu hatuyawezi. Na ndio maana wafundisha kwamba tukae ndani ya Mungu. Tutulie. Maisha yetu yote tumkabidhi Mungu. Kwa akili yetu nakwambia utapiga mataimu mno. Wezi. Ufahamu wako ufungue. Mwachie Mungu aingie. Awe katikati ya maisha yako. Yaani ayavae maisha yako Mungu ayavae hivi. Wewe bora tu, lakini Mungu ndio maisha yako yaongoze. Utaona sisi tushamwachia Mungu, tunateleza tu. Tumwachia Mungu, ameyavaa maisha yetu. Ameyavaa. Na ndio tunamuona. Na wewe muone sasa Mungu, mwachie Mungu ayavae maisha yako hapa duniani mpaka mbinguni. Hauwezi wewe bila Mungu, kwa sababu yeye ndiye amekuweka duniani. Mzazi akifanya hivi mikono, sikusomeshi, utasoma, utapata elimu kichwani, utafanikiwa. Mzazi akikuja mikono hivi, sema sikusome, tuone. Lazima kiburi, hatuoni. Sikupi matumizi yoyote, utakuwa chokora. Sikupi matumizi kwa mfano kama mwana mtoto hivi. Mfano huyu umri wake huyu. Huyu umri wake huyu bado anatakiwa alelewe. Si ndio? Bado umri wake mdogo anatakiwa alelewe. Sasa mimi nimefikia hatua ili muache. Nisimpe chochote, yaani chochote kile nimwache kabisa, nimwache hivi. Tayari maisha yameharibika. Tayari. Tayari maisha yamefanyaje? Tayari maisha yameharibika. Kwa sababu anategemea kwa mzazi, mzazi amekunja mikono. Sasa tuone wewe kama utafanikiwa. Ngoja nikuje, mimi ndio mzazi wako, nimekutoa tumboni. Ngoja tuone nikuachie hivi na umri mdogo huo nikuache. Mimi nakaa pembeni. Huyu atatangatanga mno. Huyu atatangatanga mno. Hata kwenye mtaro atalala. Huyu atateseka mno, na mimi nimekuja mikono. Nimekuja niko hivi. Na nimeangalia hivi. Simgeukia na kumwangalia. Nimemwacha kabisa. Why nikuache? Namwacha kabisa afu ninakuwa hivi. Huyu atahangaika. Maana huyu anatakiwa malezi. Umeona? Anatakiwa alelewe. Tena alelewe kabisa kama yai. Yaani alelewe kabisa, yani alelewe, kitake kiapewe, kitake kiapewe, kitake kiapewe, mama yake anapewa, mama yake anapewa, mama yake anapewa, mama yake anapewa. Amekosea aonywe, aelekezwe na mzazi hivyo. Hasa mimi nikikuja mikono nisimuonye chochote, chochote, yani nisimpe matumizi lolote. Nakaa hivi. Tayari huyu kama ameshaharibikiwa. Sasa ingia rohoni, utapata jibu. Ingia rohoni sasa. Ndipo utapata jibu. Nimekupa mfano mdogo tu. Sasa ingia rohoni, ndipo utalipata jibu. Kwamba wewe sasa mzazi wako si ni Mungu. Ni Mungu roho. Haya, Mungu akutelekeza kuache. Kwamba sasa tumia nguvu zako, tumia akili zako za kuzaliwa, tumia akili zako za elimu, tumia kile kitu cha kwako. Ni Mungu ndiye kufanya ukawepo duniani, kwa sababu si unijali, si unisikilizi, si hutaki kusikia mambo yanayokuelekeza mimi. Sasa ngoja nikuje mikono kwako. Haya, fanya. Hapo Mungu akawa hivi. Akawa hivi Mungu ambaye amekufanya wewe ukawepo duniani. Hapa kufanya wewe kuangalia. Utaweza? Utaweza? Huwezi. Tayari maisha yako yanaharibika. Tayari yanaharibika. Kama yanavyoharibika ya mtoto, unavyomwacha yanaharibika maisha. Anakuwa chokora, anakuwa haeleweki. Mwisho wa siku anakufa tu mitaani huko. Mwana au anapigwa na magari, au tu anafanya, au tu anaiba, anapigwa na kufa. Ndivyo wewe utakavyokuwa katika ulimwengu wa roho. Mungu Baba aliyekuumba wewe akikuachia maisha yako bila Mungu wewe kuwepo, akakuachia hivi, hauwezi ukayaweza. Utahangaika mno, hauwezi ukayaweza bila mkono wa Mungu kuwa juu yako. Utateseka mno, utahangaika mno, utahangaika mno. Kumbe Mungu ameweka yuko hivi, anakuambia jaribu. Mimi nimekaa hivi, sikusaidii lolote, sinyoshi mkono wangu kwa lolote juu yako wewe. Anafanya, anakuja hivi, alafu anakuacha. Utashika hiki kinaharibika, shika kinaharibika, shika hiki kinaharibika, utaolewa hapo mwaka mmoja miwili umefukuzwa, utaolewa hapo mwaka umefukuzwa, utashika biashara imekufa, tena ukopo utadaiwa madeni mpaka kiwanja kitauzwa, utafanya ndio hivyo.
Utakuwa na laana. Sababu Mungu amekuja mikono hivi. Anakuangalia, si wewe unaweza? Si una jeuri? Sasa unataka uniangalie mimi Mungu? Mimi ngoja sasa nikuangalie. Uone kama utaweza hapa duniani. Huwezi. Utakuwa na laana ya kutosha hapa duniani. Maana Mungu mkono wake hauko juu nini yako.